Na wavuvi katika kisiwa cha Naivasha wamebaki wakilalama baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kusema kuwa itarejesha sheria inayopiga marufuku uvuvi kwa siku kadhaa kila mwaka. Kwingineko, katika barabara kuu ya Narok Mai Mahiu, watu watano wameaga dunia baada ya lori mbili na matatu kugongana ana kwa ana. Rosemary Mwiti anaripoti.
Kati ya mwezi wa Julai 1 na Agosti 31 kila mwaka, uvuvi katika ziwa Naivasha kaunti ya Nakuru utapigwa marufuku. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Nakuru kurejesha sheria hii iliyoanzishwa mwaka wa 2000 na kukamilishwa Mei mwakani 2004. Katika ilani kwa wavuvi kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo, idadi ya samaki katika ziwa la Naivasha inazidi kupungua kila uchao. Mkurugenzi wa uvuvi ya kaunti ya Nakuru, George Onyango, ameeleza kuwa kipimo cha samaki sokoni pamoja na uvuvi haramu kumesababisha kurejeshwa kwa sheria hiyo. Tayari wavuvi wa ziwa hili wanapinga kuwepo kwa sheria hiyo wakidai kuwa idadi ya samaki ni adimu na kurejesha sheria hiyo kutarejesha wizi kwa ukosefu wa kazi.
Kutakuwa na wizi mwingi sana, na tena sisi tutaumia juu tuko na watoto, kuna wenye wana wazee wanategemea hii fish.
Tunaonelea hii bahari yetu ikifungwa, watoto wetu watahangaika. Tunaona kama ni watoto wetu wanaenda, kuna wengine wanaenda form 1 na bahari ikifungwa tutatoa wapi pesa za kuwapeleka shule? Chakula nazo ndio hizo, hatuna chakula.
Tayari wavuvi hawa wamepewa ilani ya siku 15 hivi karibuni ili kuwanasa wavuvi haramu na vifaa gushi vya uvuvi. Kwingineko katika barabara kuu ya Narok Mai Mahiu, watu watano wameaga dunia baada ya lori la ujenzi kugongana na lori lililokuwa limebeba samaki na kisha kugonga matatu ya abiria. OCPD wa eneo hilo Joseph Kisombe amethibitisha ajali hiyo huku akisema kuwa majeruhi wanapata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Narok. Magari haya yalikuwa yanaelekea mjini Nairobi. Rosemary Mwiti, KUTV, Nairobi.